Amuliwe Okenya giparo nang'o? Koyonega nyuketiyo. Akwamiwe odala giparo nang'o? Oburu Odinga dengo malich ahinya. Orengo siepi to dengo nang'o? Gladys Wanga manyawanga ya. Koyonega Amolo Odinga. Orengo siepi dengo malich ahinya.
Yes, kwa watazamaji, kila ambacho kinaendelea hivi sasa ni tradition yetu kama Wajaluo kwamba nyanya yake Junior anamnyoa kidogo kuonyesha kwamba anaanza maisha mpya. Kumea kwa nywele yake itaonyesha kwamba anaanza maisha mpya bila baba. Sasa nyanya ashanyoa kidogo, sasa tunawapa nafasi kinyozi wale ambao wataalamu wa unyoaji kuendelea kumnyoa na kumaliza nywele yake. Ikiwa hapa mbele tuko na wazee, tuko na nyanya yake ambao kwa kabila yetu kama Wajaluo lazima watazame jinsi mjukuu wao analindwa baada ya kifo ya mzazi.
Amolo tich mitiyo no parigo. Agwambo tich mitiyo no ber rapar. Agwambo tich mitiyo no tarigo.
Hapana, unajua siko kazi, tuko sawa.
Baba cheza migoyo no parigo.
Haina shida, unajua ni mtu mjinga tu ana akili. Ng'ang'ana kwa simu ati uko kazi, unakuja kazi na simu.
Dunia, dunia, eh. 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 Dunia, dunia, oh. Dunia, dunia, eh. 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 Jaodi miero do. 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 Dunia, dunia, eh. Dunia, dunia, eh.
Pia ni mwenyekiti wa chama cha ODM. Tuko na gavana wa Siaya Senior Counsel James Bob Aggrey Orengo. Tuko na rafiki wa karibu sana tena hiki. Wanapoendelea kumnyoa kijana Junior, baada ya unyoaji ndiposa atapewa kiti na vyombo vingine ya kuonyesha kwamba rifu tulipokuwa tukianza ni kwamba kimila ya Wajaluo inahitaji kwamba mzazi akifa kama ni baba, baada ya siku 4 watoto wananyolewa. Na haya hayapingi ama hayagongani na Ukristo wetu. Haya yanatimiza ushukani katika boma wakati umepoteza mzazi wako. Tunajua kwamba hata Yesu Kristo alitufundisha kuja kumaliza mila, bali ni ya kukamilisha mila. Kilicho muhimu ni kutii amri 10 ya Mungu na amri ambayo Yesu alituachia, tupendane jinsi yeye alivyotupenda. Hakuna makosa kuyatimiza yale ambayo babu zetu walikuwa wakitenda na kutufundisha. Naona wanaelekea kukamilisha, basi mtaniruhusu nimrudishe mzee atupe mwelekeo. Ngoma kidogo tunyamaze.